Hujambo mpendwa mtazamaji na karibu katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tuanze kwa kuangalia mwenendo wa mvua kwa saa 24 zilizopita mpaka kufikia saa 3 asubuhi ya leo. Baadhi ya vituo vimeendelea kuripoti mvua kama vinavyoonekana katika ramani yetu, na kiwango cha juu cha mvua kikiripotiwa katika kituo chetu cha Babati milimita 40.8. Na hali ya anga kupitia picha za satellite kwa wakati huu zinatuonyesha uwepo wa mawingu sehemu mbalimbali hapa nchini, hali ambayo inatarajiwa kusababisha mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Na kwa leo usiku katika ukanda wa ziwa Victoria kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Katika mkoa wa Tabora na Kigoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Morogoro, maeneo ya kati mwa nchi yetu pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na yale ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa katika maeneo ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua, na upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa ukitokea mashariki, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 34 katika mji wa Moshi. Katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua, na upepo wa bahari wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Katika mkoa wa Kigoma, Rukwa na Katavi kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati katika mkoa wa Tabora kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Na katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Wakati katika mkoa wa Morogoro kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Na katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Na yale maeneo ya pwani ya kusini kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Na upepo wa bahari kwa pwani ya kusini unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa ukitokea mashariki, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Angalizo, vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika mkoa wa Lindi, Mtwara, kusini mwa mkoa wa Morogoro, mikoa ya Singida pamoja na Dodoma, na hivyo wakazi wa maeneo hayo wanashauriwa kuchukua tahadhari. Tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya joto katika baadhi ya miji barani Afrika, ambapo kwa siku ya kesho kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 42 katika jiji la Niamey kule nchini Niger. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada, tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na usiku mwema.